Somo letu la leo na fundi wetu Mfilinge kutoka Mbeya linatupa ufafanuzi wa kina kuhusu chesesi ya gari. Chesesi ni nini na inafanyaje kazi? Chesesi kwenye gari ni sehemu ya msingi sana ya muundo wa gari lote. Kwa kifupi, chesesi ni mfumo wa frame au muundo wa chuma au alumini unaobeba na kushikilia sehemu zote kuu za gari kama vile injini, mfumo wa kusukuma au kuvuta gari drivetrain, magurudumu, usukani steering, breki na hata mwili wa gari body. Ni kama uti wa mgongo wa gari. Kazi ya chesesi kwenye gari: kutoa uimara na msaada wa kimuundo. Inahakikisha gari linabaki imara hata kwenye barabara mbaya au lenye mitetemo mikali. Kubeba uzito wa gari lote, inabeba injini, abiria, mizigo na sehemu zote za gari. Kudhibiti mitetemo na miale kutoka barabarani. Kupitia mfumo wa kusimamisha gari suspension, chesesi husaidia kufanya safari iwe laini na salama. Kutoa msingi wa kuunganisha sehemu zote muhimu. Sehemu zote kuu kama injini, gearbox, matairi na breki hushikizwa kwenye chesesi. Mambo yanayoweza kusababisha chesesi isifanye kazi vizuri. Kama ilivyo kwa sehemu yoyote ya gari, chesesi inaweza kukumbwa na matatizo yanayoweza kuathiri utendaji wake. Mstari wa paya, kuvunjika au kupasuka kwa frame, cracks or fractures. Hii inaweza kuwa matokeo ya ajali, uchovu wa chuma au mzigo mkubwa kupita kiasi. Kulegea kwa sehemu za kuunganishia, mounting points. Sehemu ambapo injini, suspension au magurudumu hushikizwa zinaweza kuharibika au kulegea. Kutu au kutu kali, corrosion. Kutu inaweza kudhoofisha nguvu ya chesesi, hasa kwa magari ya zamani au yaliyotumika kwenye mazingira yenye unyevunyevu au chumvi nyingi. Kupinda, bending or warping. Gari likipata ajali au kuendeshwa kwenye barabara mbaya sana, chesesi inaweza kupinda na kuathiri usawazishaji wa gari. Kufeli kwa bushings au viunganishi, suspension components. Ingawa si sehemu ya chesesi moja kwa moja, vikitoka au kuchakaa vinaweza kufanya chesesi ifanye kazi vibaya au kutoa kelele, kutikisika au kutosimama vizuri. Kushindwa kwa welds, sehemu zilizounganishwa kwa kulehemu. Welds dhaifu au zilizopasuka husababisha kutengana kwa baadhi ya sehemu. Matokeo ya chesesi mbovu. Chesesi mbovu inaweza kusababisha madhara makubwa kwenye gari na usalama wake. Mstari wa pea neno siri. Gari huweza kuondoka mwelekeo, alignment huharibika. Kelele zisizo za kawaida, usalama unapungua sana hasa kwenye ajali. Gari kutetemeka au kuonekana haliko sawa kiuso, kuvuta upande mmoja wakati wa kuendesha au kubadilisha mwelekeo. Hitimisho. Chesesi ni msingi wa gari lote kama uti wa mgongo unaoshikilia sehemu zote muhimu kama injini, magurudumu, mfumo wa usukani, breki na mwili wa gari. Bila chesesi imara, gari haliwezi kuwa salama, thabiti wala kufanya kazi vizuri. Madhara kama kupasuka, kupinda au kutu kwenye chesesi huathiri utendaji na usalama wa gari kwa kiasi kikubwa. Hivyo, ni muhimu kuchunguza hali ya chesesi mara kwa mara, hasa baada ya ajali au matumizi ya muda mrefu, ili kuhakikisha gari linaendelea kuwa salama na thabiti barabarani. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share. Asante na endelea kuwa nasi, ubarikiwe sana mdau.